Sema tumekuwa na mkutano saa hii ili kuangalia namna ya vile tumejitayarisha, kwa sababu tuko na uchaguzi ambao unakuja tarehe 9, na tumekuwa na mkutano tukajadiliana na tumejiandaa vilivyo. Kwa hivyo yetu ni kuhakikisha ya kwamba mwananchi wowote wa Bungoma asiwe na wasiwasi, atokee siku hiyo ya uchaguzi na achaguane, kwa sababu tumeweka ulinzi wa kutosha. Vitengo vyetu vya security, National Police, GSU, ASTU, ama Anti-Stock Theft, hata National Service wako hapa kuhakikisha ya kwamba uchaguzi unafanywa katika mazingira ya usalama. Kwa hivyo wale ambao walikuwa labda wanafikiria kwamba kutakuwa na furugu, tunataka kusema hakuna nafasi ya furugu. Na mtu yeyote ambaye atajaribu kuhatarisha ama kufuruga uchaguzi katika Bungoma County hatutakubali. Nashukuru kwa sababu tumekubaliana na hata wananchi. Tumekuwa na mikutano kadha wa kadha. Tulianza maneno hii kitambo kabisa. Tumekuwa na mikutano na wananchi, tumekuwa na mikutano na civil society, tumekuwa na mikutano na hata madhehebu ya kanisa na misikiti, na tukakubaliana kwamba kila mtu atawajibika na kuhakikisha ya kwamba atachangia kuwa na uchaguzi wa amani. Kwa wale ambao ni kidogo na ambao wanafikiria ya kwamba uchaguzi hautafanywa kwa mazingira ya amani, tunawaambia wanajidanganya, kwa sababu hakuna mtu anaruhusiwa kuharibu amani ya Wakenya wakati wa uchaguzi. Na uchaguzi haustahili kuwa ati tunakuwa na wasiwasi kwa sababu tunakuwa na uchaguzi. Tumekuwa na visa kidogo kidogo kama upande wa Tongaren ambaye vijana walitumika vibaya kisiasa na wanasiasa na wakapiga mgombeaji mmoja huko Tongaren. Nataka kuhakikishia wananchi ya kwamba CID wamefanya kazi yao tayari, statements zimerekodiwa, P3 imejazwa, na wale ambao walifanya hiyo kitendo watafikishwa mahakamani. Na hiyo ndio njia ambayo tutachukua hata wakati huu. Na ningetaka niulize vijana wale ambao wanafikiri ati wakipatiwa pesa kidogo ama wakinunuliwa pombe kidogo ya kwamba wako na nafasi ya kuharibu uchaguzi, nataka kuambia hakuna nafasi, na wajichunge, kwa sababu wengine wanaweza kujikuta wakati tumemaliza uchaguzi, wakati watu wengine wanasherehekea, wao tayari wako kwa koti ama kwa polisi wakiwa na kesi. Kwa hivyo vijana wowote wasikubali kutumika. Wale ambao wananunuliwa pombe ili waharibu uchaguzi, naambia wasijaribu. Na siku hii tukimaliza kuchaguana, IEBC imesema kwa tallying center hakutakuwa na nafasi ya watu ambaye they are not accredited. Kuna wale wanatakiwa wawe hapo. Wewe hauna, wewe ukifanya voting yako, tunakuomba ukae nyumbani, usikilize kwa redio na kwa TV, kwa sababu matangazo itakuwa inapeperushwa na wanahabari na utaipata kama vile mtu wako Mombasa ama Nairobi atapata. Kwa hivyo hakuna haja ya kwenda ati kwenda huko. Huko tunataka wale ambao wanagombea viti, wale ambao ni agent, wale ambao ni observers na security, kwa sababu hao ndio wameruhusiwa kisheria kuwa hapo. Lakini ikiwa wewe ni raia, unapochaguana umecast your vote, hakuna kitu utabadilisha ingine. Umemaliza, huwezi kubadilisha. Ulipokata kura, wajibu wako umemaliza. Na kwa hivyo tungeomba Wakenya tushirikiane pamoja. Hii uchaguzi ni yetu, nchi hii ni yetu, wale viongozi watachaguliwa ni wetu, na kwa hivyo hatustahili kupigana kwa sababu ya uchaguzi.
Na tufahamu ya kwamba ni mtu mmoja ambaye katika cheo ambaye atapata hiyo kiti. Wengi hawatapata. Kiti moja inaweza kuwa iko na watu 5, watu 10, watu 8, namna hiyo, lakini mmoja tu atapata. Kwa hivyo yule Mungu amejalia apate, na tukubali namna hiyo, na yule ambao hatatosheka, kwa sababu kuna wengine labda hatatosheka na watakuwa na sababu ya kupetition, watumie njia ya kisheria, sio njia ya fujo, kwa sababu wakati unatoa njia ya fujo unaumiza Wakenya wenzako, unaumiza wazazi wako, unaumiza ndugu zako, na labda hata unaumiza watoto wako. Kwa hivyo ningeomba pia hata wale ambao hawatapata na hawataridhika wafuate njia taratibu ambayo imewekwa kisheria, ndio tuendelee kuishi kama Wakenya na tuwe na amani hata baada ya uchaguzi. Yangu tu.